Amenitendea maajabu. Haleluya. Peso makofi mengi kwa ajili ya Waters of Life. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana. Kanda rabashana makatore rabaya. Haleluya. Uko tayari tuombe kidogo? Uko tayari tuombe kidogo? Bwana asifiwe. Nasema tena, uko tayari tuombe kidogo? Haleluya. Mandarakadabaya. Kitabu kile cha Zaburi, Zaburi sura ile ya 16 ule mstari wa 6. Zaburi sura ya 16 ule mstari wa 6. Anasema, kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. Kamba zangu zimeniangukia mahali pema, nami nimepata urithi mzuri. So nataka umwambie Bwana, kila jambo langu nitakalolifanya, hii tunaenda nusu ya pili ya mwaka, kila nitakachokifanya kuelekea nusu ya pili ya mwaka, kila siku kiangukie mahali pazuri na nipate urithi mzuri katika jina la Yesu. Kamba zangu, hatua zangu, mawazo yangu, uwekezaji wangu, chochote ambacho nitakifanya kiangukie mahali pazuri na nipate urithi mzuri katika jina la Yesu. Sema Baba, katika jina la Yesu. Kwa sauti, Baba, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ninakuomba kila nitakachofanya kwenye nusu ya pili ya mwaka kwa jina la Yesu, kwa maneno, kwa vitendo, Bwana Yesu, vyote viangukie mahali pazuri katika jina la Yesu, ili nipate urithi mzuri katika jina la Yesu. Kila nitakachofanya kiangukie mahali pema, kila nitakachokiendea kiangukie mahali pema, kila nitakapokanyaga niangukie mahali pema kwa jina la Yesu, na nipate urithi mzuri kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, mwezi wa 7 ninapata urithi mzuri, mwezi wa 8 ninapata urithi mzuri, mwezi wa 9 ninapata urithi mzuri, mwezi wa 10 ninapata urithi mzuri, mwezi wa 11 ninapata urithi mzuri, mwezi wa 12 ninapata urithi mzuri katika jina la Yesu. Nakataa kukosea, sitawekeza mahali pabaya, sitaingia mahali pabaya, sitaketi mahali pabaya. Kila kitu changu kinaangukia mahali pema kwa jina la Yesu. Kila mwezi, kila wiki, kila siku, kila ninachofanya kinaangukia mahali pema katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba ile ombi, mwambie Bwana, naelekeza hatua zangu mahali pema, naelekeza afya yangu mahali pema, naelekeza biashara yangu mahali pema, naelekeza kila kitu changu, afya yangu inaelekezwa mahali pema kwa mamlaka ya jina la Yesu, ili nipate urithi mzuri. Kana masaya katarabababo yakaparabababasaya manda katoria na masanda ikaparada basatoria yakana masada badabo. Naelekeza kwa jina la Yesu, kila bidii yangu inaelekea mahali pema, kila hatua yangu inaelekea mahali pema, kila siku yangu naielekeza mahali pema kwa jina la Yesu. Naielekeza mahali pema, naelekeza hatua zangu mahali pema, jina langu nalielekeza mahali pema ili nipate urithi mzuri kwa jina la Yesu. Naelekeza kanisa mahali pema. Kantorabasaya yakaparabasanda ya mama makatoria dabo lekada baba babasaya. Maombi yangu, asubuhi zangu, mchana wangu nauelekeza mahali pema. Yakana masado lekaradabasaya. Hatua zangu elekea mahali pema, elekea, elekea hatua za kiroho, hatua za kiuchumi, hatua za kihuduma nazielekeza. I command you, elekea mahali pema.
Elekea mahali pema, elekea mahali pema, elekea mahali pema, elekea mahali pema. Kila uwekezaji wangu unaelekea mahali pema, nami ninapata urithi mzuri, nami ninapata urithi mzuri, nami ninapata urithi mzuri. Hakuna hasara mbele yangu, hakuna mauti mbele yangu, hakuna kifo mbele yangu, hakuna kupoteza, hakuna kupoteza, hakuna kupoteza. Shanaba yakata yanama rakana masaya baradabo. Kanisa naelekeza mahali pema, hakuna kupoteza, kuna kuongezeka, hakuna kuharibikiwa, hakuna kuinuka. Kwa jina la Yesu naelekeza afya yangu, magonjwa hayataniinamisha, magonjwa madhaifu hayataniinamisha. Naielekeza afya yangu mahali pema. Elekea kwenye uzima, elekea kwenye uzima, elekea kwenye uzima, elekea kwenye uzima. Karabababo yakaramasandaraba yakarabarabasaya yakanamakatorabo lekadabarabaraba manta yakana masaya yakaparabaraba. Elekeza uliye na huduma, elekeza huduma yako mahali pema. Uliye na biashara, elekeza biashara yako mahali pema. Iagize, iagize, iagize kama mwezi wa 7 katika hii huduma, katika hii biashara, katika hii ndoa ninapata urithi mzuri. Agiza kwa damu ya Yesu kwamba kwenye kila eneo naelekeza vielekee kwenye wema tu na sio kwenye mabaya. Naelekeza siku zangu zielekee kwenye mema tu na sio kwenye mabaya. Ya barada basaya ya kanarada barabo manda kaparadia ya kandarada basaya ya kandarabobobo masada bagadaba rakana na masanda. Hii ni miezi yangu ya kufundishwa na Bwana ili nipate faida. Hii sio miezi ya kufanya kazi ya kuchosha. Hii sio miezi ya kuzunguka mahali pale. Hii sio miezi ya hasara. Hii sio miezi ya hasara. Hii sio miezi ya hasara. Kwa jina la Yesu Kristo naelekeza watoto wangu kwenda mahali pema. Randa masaya badabo yakarada baba baba yana makataya masada boria rekatayaka yakatayado masada badaba rakada baba basaya katika jina la Yesu.
Manda rakataya na masanda kanta rabobobobosaya. Kile kitabu cha Zaburi hiyo 16 ule mstari wa 8 anasema, nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Nataka ukafanye tena hili ombi. Anasema kwa kuwa, anasema nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yuko kuumeni kwangu sitaondoshwa. Mwambie Bwana, tangulia mbele yangu kwenye kila jambo. Tangulia kila siku, tangulia mbele yangu kila nitakapoenda. Mungu tangulia mbele yangu na asiwepo wa kuniondosha kwa jina la Yesu. Hebu tangaza kwa mamlaka ya jina la Yesu ya kwamba Bwana tangulia, tangulia, tangulia. Musa anamwambia Mungu, anamwambia usipoenda nasi, na Mungu alikuwa anatangulia mbele ya Musa, alikuwa anakwenda kwa nguzo. Rama kataya na masanda yakaparabarabasaya yakatayanda katoriaraba rikana makatayanda rabo. Uwepo wa Mungu ukiondoka, ndio wewe utaondoka. Kama Bwana hataondoshwa, hakuna cha kuniondoa kwa jina la Yesu. Baba, tangulia mbele yangu, mbele ya biashara yangu, tangulia mbele yangu, mbele ya huduma yangu, tangulia mbele yangu Bwana, mbele ya hatua zangu, tangulia mbele yangu Bwana. Yakarabasaya nama lakabayadabasaya, mbele ya siku, ya mwezi, ya wiki, ya makata yadaba rakadaba masaya, kisiwepo cha kuniondoa. Umesema wakutumainia wewe ni kama mlima Sayuni, hawatatikiswa. Hakuna cha kunitikisa Julai, maana Bwana ametangulia mbele yangu. Baba, tangulia kwenye Julai yangu, tangulia kwenye Julai yangu, tangulia kwenye mwisho wangu wa mwaka. Wakati wengine wanatangaza mwisho wa mwaka ni mwisho wa misiba, we tangulia mbele yangu, kisiwepo cha kuniangusha.
Tangulia mbele ya familia yangu, asiwepo wa kuanguka yeyote, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Atangulia mbele ya kanisa lako, asiwepo wa kuondoshwa kwa jina la Yesu. Atangulia mbele, tangulia mbele, tangulia mbele. Ukimweka Mungu mbele, naye atakuweka mbele. Arabasaya gadaba yakanda masanda rababo yakaparababasaya yakanda dadabadaba. Mbele yangu, atangulia mbele yangu Bwana, atangulia mbele yangu Bwana. Anasema kwenye kitabu yakaparabababa, kitabu cha Isaya rada makata yandarabo sadabakata yandaraba, Isaya 45 manda kata yanama rakarabababa. Anasema haya ndio Bwana anayeniambia Joseph Makindi masihi wake ya kwamba amenishika mkono kume yakaparabasanda rana makata yadaba, atatisha mataifa mbele yangu kwa jina la Yesu. Atalegeza viuno vya wafalme akitangulia mbele yako, anatisha watu, anatisha, analegeza viuno vya wafalme kwa ajili yako. Halafu anasema ataifungua milango mbele yako. Baba, tangulia mbele yangu, nifungulie milango, nifungulie milango, nifungulie milango. Baba, tangulia mbele yangu, nifungulie milango kwa jina la Yesu, nifungulie milango kwa jina la Yesu. Halafu mstari wa pili anasema nitakwenda mbele yako na kupasawazisha mahali palipoparuza. Baba, nenda usawazishe kila ambacho adui ameinua, kila ambacho adui ameinua. Iwe adui anakuinua mgogoro wa kunipishanisha na wasaidizi wa hatima. Baba, tangulia, sawazisha kila mlima ambao adui ameuinua mbele yangu. Tangulia, sawazisha kila mahali palipoparuza, nitengeneze njia ili niende kwa upesi na kwa wepesi, nitengeneze njia. Baba, nenda mbele yangu, wasinione mimi kwanza, wakuone wewe kwanza, kwa mamlaka ya jina Yesu. Nenda mbele yangu Bwana, avunja vipande vipande malango ya saba yaliyowekwa na adui, avunja vipande vipande malango ya saba yaliyosimamishwa na adui, vunja vipande vipande mapingu ya chuma, akata kata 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 mapingu ya chuma yakarabasaya ndaraba, akata kata hayo mapingu. Hiyo ni magonjwa ambayo adui ameyatuma mbele. Hayo malango ya saba, hiyo ni upinzani ambao adui ameupanga unizuie. Hayo malango ya saba yakarabarabasaya yakanamakatarabababo lekarabababasanda, hapangua Roho Bwana, pangua. Umesema mkono wako hujapungua, nyosha mkono wako, sawazisha tena, nyosha mkono wako, sawazisha tena, nyosha mkono wako, sawazisha tena. Baba, unajua hatuna muda wa kupoteza, hakuna muda wa kupoteza. Nitengeneze njia niende kwa haraka, nitengeneze njia niende kwa wepesi, nitengeneze njia niende kwa kasi, nitengeneze njia yakaparadaya manda yakarababo rekarababasaya hayakatayanama rakayandababo yakabayadababa. Tangulia mbele yangu, unitengenezee nafasi katikati ya wakuu. Tangulia mbele yangu, unitengenezee nafasi katikati ya wakuu. Tangulia mbele yangu, nenda mbele yangu, nenda mbele yangu. Wewe ambaye milima ikikuona inaukimbia uso wako, nenda mbele yangu, na milima ya Julai ikimbie mbele yangu. Nenda mbele yangu, na milima ya Agosti ikimbie mbele yangu. Nenda mbele yangu, na milima ya Septemba ikimbie mbele yangu. Nenda mbele yangu, wewe ambaye bahari kwa kutokea kwako bahari ilitawanyika ikaachia njia. Nenda mbele yangu Bahari ya Oktoba iachie njia kwa jina la Yesu. Nenda mbele yangu Bwana, yale yaliyoinuka kinyume ndani ya Novemba, ripa yakataya yakaradabasaya yakana makatoria rekarabarabara sada bababababoya rakaradabasaya. Hiyo Disemba, hiyo ni Disemba ya utukufu mkubwa. Yakaparaba yakaparaba kana masanda. Nenda mbele ya kanisa lako, nenda mbele ya kanisa lako, nenda mbele ya kanisa lako, nenda mbele ya watoto wako. Kandoria masada badabo
Santo Karabayanda, katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. E Roho Mtakatifu, tunatangaza kuanzia sasa ya kwamba wewe umekwenda mbele yetu kwa jina la Yesu. Umekwenda mbele yetu, umekwenda mbele yetu, na kila mlima na kila mahali palipo paruza pamesawazishwa katika jina la Yesu. Piga Yesu makofi mengi. Haleluya. Haleluya. Piga Yesu makofi mengi wakati unakuja kuketi. Njoo ukae hapa nikuone sasa. Jitahidi ukae mbele hapa nikuone. Shantarakatabaya. Leo tunajifunza. Haleluya. Leo tunajifunza. Yes, hapo imekaa vizuri. Leo tunajifunza kwa habari ya majira mapya. Hekima kuhusu majira mapya. Hekima kuhusu majira mapya. Na nataka ujifunze kwa sababu Mungu anapokupa majira mapya kuna mambo lazima uyafahamu. Kuna mambo lazima uyafahamu ili uweze kunufaika na kile ambacho Mungu anakusudia ukipate kwenye majira mapya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So number 1, nitaangalia tu kwa ufupi maandiko machache, lakini baada ya maandiko machache nitazungumza kuhusu kubadilika kwa majira, na nitakueleza mambo matatu kuhusu kubadilika kwa majira, lakini pia nitakueleza mambo ya kujua kuhusu majira mapya. Mambo ya kujua kuhusu majira mapya. Sema majira mapya. Sema majira mapya. Alafu Mungu akitupa neema sasa tutaona mambo ya kufanya wakati unayaendea majira mapya au wakati umeingia kwenye majira mapya. Kuna mambo ya kufanya wakati unayaingia majira mapya. Nadhani mpaka hapo tutakuwa tumepiga hatua sana. Nianze na mambo ya kufahamu kuhusu kubadilika kwa majira. Okay. Nadhani nilisema nitaanza na maandiko machache kwanza, si ndio? Isaya 42 mstari ule wa 9 na ule mstari wa 10. Isaya 42 ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Isaya 42 ule mstari wa 9 na ule mstari wa 10. Anazungumza kitu pale, anasema tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya, kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Alafu mstari wa 10 anasema mwimbieni Bwana wimbo mpya na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo na visiwa, nao wakaamo, wanasema nao wakao humo. Ukianza mstari wa 9 anasema tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya. So anasema kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Tunachokizungumza hapa kwenye ile andiko, unaona Mungu wakati mwingine huwa ana utaratibu, anapoona ya kwamba kuna msimu mpya unataka kuja, Anaanza kuwapasa watu wake habari kwa habari ya msimu mpya. So ni utaratibu wa Mungu wakati mwingine kuwapasa watu wake habari kwa habari ya msimu mpya. Na moja ya kitu nataka ujifunze, litakuwa jambo la ajabu na aibu sana wakati mwingine unaingia kwenye msimu mpya bila wewe kujua ya kwamba umeingia tayari kwenye msimu mpya, au bila kujua ya kwamba kuna msimu umeuacha na kuna msimu umeuingia. Mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako, alipaswa aje akusaidie kupata discernment, utambuzi wa kitu kinaitwa majira. Kitabu kile cha Yohana sura ile ya 16 ule mstari wa 13, hiyo ni mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu, akusaidie uyatambue majira. Anasema lakini yeye atakapokuja huyo Roho wa kweli, huyo ambaye ni Roho Mtakatifu, anasema atawaongoza awatie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasa habari yake. So mojawapo ya kazi ya Roho Mtakatifu kwenye maisha yako ni kukupasa habari za mambo. Sema kwa sauti, ni kupasa habari za mambo. So maana yake kutokuwa na taarifa kuhusu mambo yajayo ni ishara mojawapo ya kwamba whether hauna Roho Mtakatifu au haujataka kumuengage Roho Mtakatifu kwenye kukujulisha. Kwa sababu kumbuka kingine ya kwamba Mungu hana kiherehere. Kuna wakati anasubiri uulize. Kuna wakati anasubiri utengeneze mazingira ya kujua. Kuna mahali fulani kwenye kitabu cha Isaya, nadhani Isaya 45. Isaya 45 Mungu anasema command me. Yaani kwenye swala la kumuomba kwa habari la mambo yajayo, Isaya 45 ule mstari wa 11. Yes, ni Isaya 45 ule mstari wa 11 anasema command me. Maana yake inapokuja hiyo, Mungu hataki uende msimu wote au uende majira yote kichwa kichwa. Anataka uende ukiwa na full detail. Uende ukiwa unajua ya kwamba kuna shift inatokea na kuna mambo mapya yatakutokea kwenye huo wakati. Angalia hata Mariam kabla hajapata mimba, tayari malaika wa Bwana alishaleta taarifa. Akamwambia utapata mimba na utakaye mzaa atakuwa ni wa kiume na utakaye mzaa atakuwa na kazi 1, 2, 3. Kabla hata Mariamu hajabeba mimba. Nenda kaangalie maeneo mengi ambayo Mungu alitaka kufanya mambo, kuna wengine aliwataarifu kwanza. Hii Isaya anasema thus says the Lord, the Holy One of Israel. Anasema Bwana yeye aliye mtakatifu wa Israeli and his maker. Anasema ask me of things to come concerning my sons. Anasema niulizeni mimi kwa habari ya mambo yajayo yanayohusiana na watoto wangu. Maana yake wewe ni mtoto wa Mungu. Na kumbuka kanuni ya Mungu ni kwamba ask and you shall what? It shall be given unto you. Maana yake Mungu anasema omba. Pale ametumia neno omba, lakini ask tafsiri nyingine ni kuuliza. So hapa Mungu anasema ask of things to come. Uliza kwa habari ya mambo yajayo yanayohusiana na maisha yako. Alafu Mungu anasema and concerning the works of my hand, na pia kuhusiana na yale ambayo Mungu anataka kuyafanya kwenye maisha yako au kwenye kizazi chako. Alafu mwishoni nimependa anasema command ye me. Maana yake command me ni amuru. Kwa Kiswahili ametumia neno niagize. Nipe Kiswahili alafu tutafsiri tafsiri nyingine. So Mungu amekupa yani kwenye hili eneo Mungu amekuambia umuagize. Sio tu umuulize. Unauliza lakini pia unafanyeje? Unaagiza. You command him. Anasema Bwana mtakatifu wa Israeli na muumba wake asema hivi, niulize habari za mambo yatakayokuja, mambo ya wana wangu. Sio mambo ya wanako, ni ya kwako pia. Wewe si mwana wa Mungu? Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ambao ndio sisi sasa. Anasema tunaweza kumuuliza Mungu kwa habari ya mambo yetu yatakayokuja. Alafu anasema na habari ya kazi ya mikono yangu, maana yake kile ambacho Mungu anataka kufanya. Alafu mwishoni anamalizia anasema haya, hapa ni Mungu alikuwa anaongea. Hapa ni Mungu anasema Bwana mtakatifu wa Israeli muumba wake anasema hivi. So hapa ni Mungu alikuwa anaongea, sio nabii alikuwa anaongea kwa niaba ya Bwana. Ni Mungu anaongea. Anasema asema hivi, command me. Na Mungu hajasema waende manabii wakaulize. Mungu amesema hata wewe unaweza ukauliza. As long as wewe ni mtoto wake, hata wewe unaweza ukauliza. Na anaweza akakwambia. Sema nitauliza kuanzia leo kwa jina la Yesu. Na ukiona level ya kuuliza ileti majibu, command. Agiza. Agiza ya kwamba Mungu akujulishe, akujulishe kwa habari hayo ambayo anakusudia kufanya.
So unaona kwenye hilo andiko Mungu anasema tazama, Isaya 42 mstari wa 9 na 10 anasema tazama mambo ya kwanza yamekuwa. Maana yake tayari kuna mambo yametokea. Anasema nami nayahubiri mambo mapya. Kuhubiri huko alipokuwa anaongelea ni kuproclaim, kudeclare, kutangaza. Sio kwamba hayo mambo yamekuwapo, ni kwamba Mungu anayatangaza. Mungu kuhubiri huku ni kama unapeleka taarifa au habari fulani, you proclaim. Ameenda kwa ajili ya kutangaza. Anasema nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea na wapasheni habari zake. Siku moja nilikasirika bwana, nikamwambia Mungu haiwezekani eti mshirika anapatwa na jambo lolote alafu unakuta ni jambo kubwa, alafu eti mimi kama mchungaji wake sijui. Yaani wote tunakuja kushtukia tayari jambo limeshamvaa mtu. Hii ya hivi nikamwambia Mungu hii hamna. As long as umesema tukuagize. As long as wewe unajua yaliyoko na unayasema kabla hayajakuwepo, una uwezo wa kuniambia na mimi pia. Amosi sura ya 3 ule mstari wa 7. Amosi sura ya 3 ule mstari wa 7. Amosi pia anazungumza kwa habari ya kutupasa habari. Mungu atawapasa watu wake. Anasema Mungu hafanyi jambo lolote, hafanyi jambo lolote isipokuwa. So as long tunataka kujua huyo ni Mungu anayefanya, ni lazima Mungu atu involve. Sasa wakati mwingine shida sio Mungu kusema, shida ni wewe. Did you align yourself for you to hear? Ulijiweka mahali pa kusikia? Amos 3:7 anasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno gani? Lolote. Lolote linalohusiana na maisha yako, lolote linalohusiana na taifa, lolote linalohusiana na familia yako, Mungu hatafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. Hiyo isikuchanganye kwamba ni lazima awaambie manabii, sio lazima ukatafute nabii. Hamna. Sasa hivi kila wewe uliyeko hapa roho wa unabii. In fact hata manabii walikuwa wana prophesy kwa sababu ya kile walichokuwa wanapewa na Roho Mtakatifu. Angalia kitabu cha Petro nadhani Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka mstari wa 20 na ngapi pale. Anasema manabii, anasema unabii haukuja popote kwa mapenzi ya mwanadamu. Anasema bali walianena yatokayo kwa Mungu kwa kuvuviwa na kuongozwa na Roho Mtakatifu. Neno mstari unaofuata wa 19. Hii hapa anasema nasi tunalo lile neno la unabii lililo imara zaidi, ambalo mkiliangalia kama taa ing'aayo mahali penye giza, mwafanya vyema mpaka kutakapopambazuka na nyota ya asubuhi kuzuka mioyoni mwenu. Angalia mstari wa 20. Hapa napenda mstari wa 20. Anasema mkijua neno hili kwanza, ya kwamba hakuna unabii katika maandiko upatao kufasiriwa kama apendavyo mtu fulani. Mstari wa 21, naomba tusome kwa sauti 1 2 3, anasemaje? Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu. Hiyo wanadamu, wewe ni mwanadamu ndio. So hajasema manabii hapo, hajasema wachungaji hapo, anasema wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu akiongozwa na nani? Unaye Roho Mtakatifu, maana yake na wewe unaweza kupata neno la unabii. Yes, kama unaye Roho Mtakatifu na wewe unaweza kupata neno la unabii. Unaweza ukajua habari ya mambo yajayo. Unaweza ukajua Mungu anataka kufanya nini. Unaweza ukamwambia Mungu, nimejiweka mahali na mimi mahali pa kusikia na kuona kile unachotaka kufanya kabla haujafanya. So rudi pale kwenye Amosi 3 mstari wa 7, anasema Mungu hatafanya neno lolote. So unaweza ukamwambia Mungu, mwezi huu wa 7 usifanye neno lolote, mwezi wa 8 usifanye neno lolote, mwisho huu wa mwaka usifanye neno lolote bila kuniambia kwanza. Na unampa Mungu sababu kwa nini akwambie. Whether akwambie ili ujipange, akwambie ili usipitwe na kile ambacho Mungu anataka kufanya. So unaona hapa anasema hakika Bwana hatafanya lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. So sikiliza, kwenye kila jambo ambalo Mungu anataka kufanya kuna siri yake imejificha. Sio tu Mungu atakupa taarifa, kuna siri imejificha. Kwa sababu hapa anasema Mungu hataacha kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake. So siri ambayo inaweza ikasababisha au siri ambayo iko nyuma ya huo utendaji wa hicho ambacho Mungu anataka kufanya. Siri yake. Ha? Niwekee ile andiko la mwisho, Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Ili uweze kusikia lazima ukae mahali pa kusikia. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Habakuki sura ya pili mstari wa kwanza. Tuweke haraka haraka. Lazima ukae mahali ambapo unaweza kusikia. Lazima utengeneze mazingira ya kusikia. So Mungu anasema yeye ya kwamba anasema huyu ni nabii Habakuki. Anasema mimi nitasimama katika zamu yangu.
So maana yake kulikuwa kuna zamu za kiroho. Alafu anasema nitajiweka juu ya mnara, nitaangalia ili nione atakalo niambia na jinsi nitakavyojibu kwa habari ya kulalamika kwangu. So lazima usikii au huoni mpaka umejiweka mahali pa kusikia. Siku moja nilikuwa nasikia baba anafundisha, nikaona baba alikuwa anajibu swali kwamba yeye anawezaje kusikia sauti ya Mungu? Kwa sababu kuna wakati baba anaweza kaa akasema jamani, nasikia kuna na Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu yuko hapa ana 1 2 3. Na anaposema Roho Mtakatifu ananiambia haimaanishi alimwambia kabla hajaja kwenye ibada. Ni hapo hapo tukiwa kwenye ibada na sisi hatusikii. Unajua, nikasikia baba anasema kuna mawimbi mengi hapa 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 kwenye hewa hapa, kuna mawimbi mengi hapa, kuna mawimbi ya redio, kuna mawimbi ya TV. Ni kweli sio kweli? Ila wewe ukitaka kusikiliza redio fulani, labda mfano unataka kusikiliza redio gani kwa mfano, labda tuseme ABC Global FM. So mawimbi ya ABC Global FM yanaweza kawa yanapita hapa. Ila ili uweze kusikia lazima uchuni, useti kale ka redio kako mpaka kafikie mahali katakapokamatana zile frequency. Na ndio maana zile redio za zamani zilikuwa zina area, ile area ulikuwa unaweza ukanyanyua ukapeleka peleka hivi. So kuna namna ya kupeleka peleka area yako ya rohoni mpaka umenasa hiyo sauti ya Mungu na hayo mawimbi ya Roho Mtakatifu yaliyokuja na ujumbe kwa habari ya kesho yako. Kuna namna ya kujiposition. Na nikueleze mojawapo ya namna ya kujiposition ni pale ambapo unatengeneza mazingira ya kufunga na kuomba. Luka sura ya kwanza mstari ule wa 6 anazungumza kwa habari ya ndugu mmoja anaitwa Zekaria. Anasema Zekaria ilipofika zamu yake, Zekaria alikuwa ni kuhani, ilipofika zamu yake ya kwenda kuhudumu. So alipokuwa anasema na, ukianzia mstari wa 5 anazungumza kwa habari ya Zekaria na mke wake. Zekaria anasema zamani za Uyahudi mfalme palikuwa na huyo anasema palikuwa na kuhani mmoja jina lake Zekaria wa zamu ya Abia. Aya, twende kama mstari wa 7 wa 8. Sasa huyu Zekaria anasema ilipofika muda wake wa kwenda kufukiza uvumba, basi ikawa alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu ya zamu yake mbele ya Mungu. Maana ilipofika zamu yake, muda wake wa kwenda kusimama mbele za Mungu. So mara nyingine lazima uwe na zamu yako ya kwenda mbele za Mungu. Uwe na ratiba kila siku ya kwenda mbele za Mungu. Muda huu ambao ukienda mpaka mbingu zinajuaga kwamba huu ni muda ambao fulani huwa anakujaga mbele zangu. So huo muda Mungu anakuwa ameandaa mambo ya kukuambia. Ilipofika zamu yake, anasema basi alipokuwa akifanya kazi ya ukuhani katika taratibu zake kama ilivyokuwa desturi ya ukuhani, kura ilimwangukia kuingia katika hekalu la Bwana ili kufukiza uvumba. Mstari wa 10. Na makutano yote ya watu walikuwa wakisali nje saa ya kufukiza uvumba. Angalia mstari unaenda wa 11. Akatokewa na malaika wa Bwana amesimama upande wa kuume wa madhabahu ya kufukizia. Malaika akaanza kuongea naye kumpasa habari ya mambo ambayo yatatokea kwenye maisha yake. So lazima utengeneze mazingira. Matendo 13 mstari wa 2 na wa 3. Matendo 13 mstari wa 2 na wa 3. Mitume walikuwa wakikaa mahali fulani na manabii. Tena hawa ni manabii. Imagine hata manabii ilibidi watengeneze haya mazingira. Anasema kulikuwa na walimu na manabii ambao wamekaa kwenye kanisa hili. Anasema basi hao walipokuwa wakimfanyia Bwana ibada na kufunga, walikuwa ni walimu na manabii. Anasema Roho Mtakatifu akasema. So hata hapa tunavyoongea sasa hivi Roho Mtakatifu anaongea. Ila sasa kujua anaongea nini lazima utengeneze mazingira, ujichuni. Ujichuni, na hiyo ni issue yako ya ndani. Ujichuni ndani uweze kusikia kile ambacho Roho Mtakatifu anasema. Yaani hata hapa ninavyoongea sasa hivi hapa kuna sauti ya Roho Mtakatifu inaenga hapa. Na ukitaka hata tuanze, tunaweza kuanza kuongea mambo yetu hapa. Hapa hapa kabisa tukaongea, wewe una moja, wewe una mbili, wewe una tatu. Hapa hapa kabisa. Na sio nitaongea kwa sababu nimesikia kwa mtu hiyo sauti ya Mungu na hayo mambo yako hapa kabisa. Ila tunahitaji kutengeneza mazingira ya kuchuni tuweze kukamata hayo mawimbi ya Roho Mtakatifu. So shida sio Mungu kuongea. Shida ni wewe kujiweka mahali pa kuona, mahali pa kusikia. Sasa niende kwa haraka haraka Isaya 43 mstari wa 18, andiko lingine la pili kuhusiana na majira mapya. Isaya 43 ule mstari wa 18. Isaya 43 ule mstari wa 18. Tusome wote kwa sauti kanisa. 1 2 3, anasemaje? Sema kwa sauti. Hapana, hiyo sio sauti ya watu. Sema kwa sauti. Mstari wa 19. Mbona mmepoteza ushirikiano? Twende tena. Unaona hapa anasema tazama nitatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa?
Nitafanya njia hata jangwani. Mungu anaposema atafanya njia hata jangwani, jangwani mahali ambapo njia isingeweza kupatikana kwa haraka. Lakini Mungu anaonyesha kwamba jambo hili jipya analeta ni kama kuleta njia jangwani. Lakini pia unaona hapa anasema na mito ya maji nyikani. Nyikani ni mahali penye ukame. So Mungu anasema atafanya jambo jipya. Yaani ni jambo jipya maana yake hapa alikuwa anazungumza kufanya kitu ambacho hakikutarajiwa kwenye majira ambayo hakutarajiwa. So maana yake Mungu anaweza akafanya kitu ambacho whether hukutarajia au kitu ambacho kilikuwa kinaonekana hakiwezekani kwenye mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana sio mazingira wezeshi wa hicho kitu ambacho Mungu alikuwa anataka kufanya. So kipengele cha pili nilikwambia nitazungumza kwa habari ya kubadilika kwa majira. Kuna mambo manne yanaweza kupelekea kubadilika kwa majira. Kuna mambo manne yanaweza kupelekea kubadilika kwa majira. Mambo manne yanaweza kupelekea kubadilika kwa majira. Number 1, majira yanabadilika kikanuni. Kikanuni kwamba kuna wakati ni kanuni, ndivyo ambavyo Mungu aliweka na ndivyo ambavyo inaenda. So kuna wakati majira yanaweza kubadilika kikanuni. Ni utaratibu ambao ulishawekwa na Mungu tangu mwanzoni, na huo haumuhitaji Mungu tena ili kuendelea. Ni kwamba ni ile tu Mungu alishasema au alishaweka, ndivyo inavyoendelea kuwa. Angalia kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 14 na kuendelea. Mwanzo sura ile ya kwanza ule mstari wa 14 na kuendelea. Kuna wakati majira yanabadilika kikanuni kabisa. Yeah? Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 14 anasema Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndio dalili na majira na siku na miaka. So Mungu alianza kutengeneza tangu mwanzo utaratibu wa siku, wiki, mwezi, mwaka unakuwaje. Yaani kuanzia kugawanya kwenye siku kwamba jua likiwa hapo aliweka mianga miwili kwamba jua likiwa kwa namna hii tunajua hii ni asubuhi. Hili ni jua la saa 4, hii ni saa 6, hii ni saa 10. Jua likiwa linaelekea kuzama hivi, hii ni jioni. Jua likipotea kabisa kuna namna usiku utaanza kuingia. So Mungu alianza kuweka utaratibu wa majira, wa siku na miaka kuanzia kwenye kitabu cha Mwanzo kabla ya kuumbwa kwa mwanadamu. So unaweza ukaandika majira yalimtangulia mwanadamu kuwepo. Na kama yalikutangulia, maana yake majira yana siri kubwa, yana kitu fulani unachopaswa kukijua. Chochote ambacho kimekutangulia kina uzito. Kwa sababu hata wewe utakuja na utapita, ila majira utayaacha. Hivi unajua usiku na mchana hata akina Adamu wameshaondoka, lakini bado mpaka leo tunayo usiku na mchana. So lazima ujifunze kitu hapo. Angalia mstari wa 15. Mungu akaweka, anasema tena iwe ndio mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi, ikawa hivyo. Na ukiendelea mstari wa 16 anazungumza kitu. Mstari wa 16 anasema Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku, akafanya na nyota pia. Angalia mstari ule wa 17. Mungu akaiweka, anasema akaiweka katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Mstari wa 18, na kuutawala mchana na usiku na kutenga nuru na giza, Mungu akaona ya kuwa ni vyema. Nataka mstari wa mwisho wa 19 anasema ikawa jioni, ikawa asubuhi. So swala la jioni, yani swala la siku lilianza kabla hata ya mwanadamu kuanza. In fact tukirudi mistari hata ya juu utaona ilikuwa asubuhi, ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikaanza kuhesabia siku ya kwanza. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, ikaanza kuhesabia siku ya pili. So ilikuwa ni swala la kikanuni. Na hapa haikuhitaji Mungu apigane au ajikakamue. Mungu alishaweka huo utaratibu na ndivyo ulivyo. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 na 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21 na ule mstari wa 22. Majira tena fulani ambayo Nuhu alitoa sadaka. Huu wakati tunakumbuka ni kama mvua ilifululiza na mafuriko yalifululiza kwa kipindi fulani cha muda, wakati ambao Mungu aliizoa dunia kwa gharika. Baada ya Nuhu kutoa sadaka, anasema Bwana akasikia harufu ya kumridhisha. Bwana akasema moyoni, sitalaani nchi tena baada ya hayo kwa sababu ya mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena, anasema sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mstari wa 21, 22 anasema muda nchi idumu, maana siku zote ambazo nchi itaendelea kuwepo. Anasema majira ya kupanda, majira ya kuvuna, wakati wa baridi na wakati wa hari, wakati wa kaskazi na wakati wa kusi, mchana na usiku havitakoma. So majira Mungu ameshayaweka kwenye utaratibu. Kwa hiyo yanakuja sawa sawa na alivyopangiliwa. Itaanza sijui ni wakati wa kusi, itakuja sijui itaanza sijui ni wakati wa baridi, itakuja sijui ni wakati wa hari, itakuja sijui ni wakati wa kaskazi, itakuja sijui ni wakati wa kusi. Na in fact majira haya ndiyo yamebeba fursa. Kwa hiyo mimi nikisomaga ya maandiko, unaona hapo Mungu anasema majira ya kupanda hayatakoma.
So maana yake wale wanauza mbegu kwa ajili ya watu kuotesha, mfano wale wanauza mbegu kwa ajili ya wakulima, biashara yao haitakoma. Wanauza mbolea za kupandia, biashara yao haitakoma. Lakini pia unasema pastor, unaongelea tu wakulima hapo. Sisi wafanyabiashara tuko wapi? Angalia kwa mfano hapo, wakati wa baridi wauza masweta na makoti hawataisha. Yaani kuna biashara ambazo ni guarantee kwa sababu ya majira. Anasema haya majira haya wakati wa nini hapo? Anasema mchana na usiku watu wa TANESCO hawatakaa wakose kazi. Kwa sababu swala la usiku lipo, Mungu ameweka, ni uhakika. Yaani kuna biashara ukifanya ni biashara za vizazi na vizazi, ni uhakika kwa sababu zimebebwa na majira. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu ameahidi akasema hivyo vitakoma. Kwa hiyo number 1, majira yanabadilika kwa sababu ni mfumo wa kikanuni ambao Mungu aliuweka. Lakini namba 2, majira yanaweza kubadilika kwa sababu kuna mwanadamu amehusika kwenye kuleta mabadiliko ya majira. Season can change because kwa sababu kunakuwa na mtu au mwanadamu ambaye ameingia hapo kati akachezesha mambo. Manda ya karabasanda. Kitabu kile cha Yoshua ile sura ya 10. Yoshua ile sura ya 10. Bwana asifiwe. Yoshua sura ya 10 mstari ule wa 12. Kuna wakati majira yanabadilika kwa sababu kuna mwanadamu amehusika. Kuna mtu anakuwa amehusika, ameingilia kati hapo, amechokoza chokoza mambo hapo. Yoshua sura ya 10 mstari wa 12 anasemaje? Anasema ndipo Yoshua akanena na Bwana katika siku hiyo ambayo Bwana aliwatoa Waamori mbele ya wana wa Israeli, akasema mbele ya macho ya Israeli, wewe jua simama kimya juu ya Gibeoni, na wewe mwezi simama katika bonde la Ayaloni. Alafu angalia mstari wa 13, anasema ndipo jua likasimama na mwezi ukatulia, hata hilo taifa lilipokuwa limekwisha kupatiliza, anasema limekwisha jipatiliza juu ya adui zao. Hayo je, hayakuandikwa ndani ya kitabu cha Yashari? Basi jua likasimama kimya katikati ya mbingu, wala alikufanya haraka kuchwa kama muda wa siku nzima. Kutokea hapa kuna watu walielezea kwamba kwa nini mwezi wa pili unakuaga una siku chache. Kuna mwamba mmoja aliiba siku nzima, kwa sababu hapa anasema jua lilisimama kama muda wa siku nzima. Alikukuchwa, yani jua alikuzama kama muda wa siku nzima. So kuna ndugu aliiba siku. Yani pale ile kuna wakati mwezi wa pili una siku 28, kuna wakati mwezi wa pili una siku 29. Hauna siku ya 30, hamna mwaka wenye mwezi wa pili wa siku ya 30 hamna. Labda kama tukitwaliwa kanisa hatujui sasa, labda wale watakaobakia watakuja kutupa ripoti wakati huo. So hapo unaona anasema ndipo jua likasimama. Maana yake huyu ni mtu ambaye alisimama kwenye nafasi yake kama kuhani kwenye ulimwengu wa roho, akachezesha majira. Sasa kuna watu pia ambao wanaweza kuchezesha majira ya watu wengine. Yaani hiyo nataka ujue kabisa kwamba kuna watu wengine wanaweza wakachezesha majira ya watu wengine. Sio tu majira yao. Kuna watu wanaweza wakachezesha majira ya watu wengine. Kama akipatikana mtu kwenye ulimwengu wa roho mwenye ufahamu kuhusiana na majira, mwenye ufahamu kuhusiana na haya mambo, hayo masuala ya majira, anaweza akachezesha mambo kwenye ulimwengu wa roho na vitu vikabadilika. Haya, nirudi kwenye ile Mwanzo ambayo tulisoma mwanzoni. Mwanzo sura ya 8 ule mstari wa 20 na wa 21 na wa 22. Mwanzo sura ya 8 mstari wa 20, wa 21 na wa 22. Utaona Nuhu alimjengea Bwana madhabahu, akatoa katika kila mnyama aliyesafi, akatoa sadaka akamtolea Mungu. Ukienda sasa Mungu baadaye, Mungu anajiapiza, anaapa. Anasema kwa sasa hivi tena muda wote nchi idumupo Masuala ya majira ya kupanda na majira ya kuvuna. Huyu ni mtu ambaye alimtolea Mungu sadaka, Mungu akaridhishwa na sadaka yake. Mungu akaingia commitment ya kushughulika na majira na kuyarudisha majira kwenye mfumo. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende haraka haraka tena. Shetani anaweza akahusika pia na ufalme wa giza. Shetani na ufalme wa giza unaweza ukacheza na majira. Unaweza ukacheza na majira, unaweza ukabadili majira. Wanaweza kabisa wakambadilisha majira. Na nataka ujue siku zote shetani hakuwazii mema. So akibadilisha majira yako, maana yake tarajia kuona mabaya yanaendelea, mateso yanaendelea, magumu yanaendelea, machozi na misiba inaendelea, kwa sababu shetani amecheza na majira ya maisha yako. Haraka haraka nikupe maandiko kadhaa hapa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15 ule mstari wa 13 na wa 14. Mwanzo sura ile ya 15 mstari wa 13 na mstari wa 14. Na nikuonyeshe Mungu alimwahidi Ibrahim, alimpa Ibrahim ahadi. Na hii ahadi ilikuwa ni ahadi ambayo inatakiwa kuzaliwa ndani ya kipindi fulani cha muda. Lakini nataka ushangae baadaye sana. Shetani ni kama kuna namna anacheza na haya majira. Wale watu wanakaa kwenye eneo ambalo walikusudiwa kukaa kwa muda fulani, wanazidisha muda, yani muda unazidi kwenye ile eneo. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 13, Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale. Anasema nao watateswa muda wa miaka mingapi? Sema kwa sauti, muda wa miaka mingapi? Maana yake hii Mungu alikuwa anamaanisha wataingia katika nchi isiyokuwa ya kwao, maana yake wataingia kwenye nchi ya Misri. Ndio hilo unaona Israeli wanakuja kuingia Misri. Na Mungu alishaweka muda, akasema watateswa muda wa miaka 400. Nenda mstari wa 14. Hadi limit ya muda Mungu ameweka. Anasema hata na taifa lile watakao watumikia nitawahukumu. Alafu anasema baadaye watatoka na mali mengi. So baadaye watatoka na vitu vingi. Ndio hilo Mungu anawaambia hamtatoka kitupu. Miaka mingapi iliwekwa? 400. Sasa tuone, je, ilikuwa ni miaka 400? Twende haraka haraka kitabu cha Kutoka sura ya 12. Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 40 mpaka ule mstari wa 42. Kutoka sura ya 12 ule mstari wa 40 mpaka ule mstari wa 42. Some pale anasemaje? Yaani hapa ni shetani alicheza na majira ya watu. Na shetani alikuwa anacheza nao kwa njia ya wachawi wa Farao na kumtumia pia Farao. Anasema basi wana wa Israeli kukaa kwao, maana muda waliokaa ndani ya Misri ulikuwa ni miaka 430. So unaona shetani aliongeza miaka mingapi hapo? Niambieni kanisa, shetani aliongeza miaka mingapi hapo? Miaka 30 ni mtoto amezaliwa, amekuwa mkubwa, ameoa, inawezekana pia ana watoto, inawezekana. Hasa kwenye kizazi chetu cha sasa hivi inawezekana kabisa. Achana kile cha kina Ibrahim, mtu anaweza kuoa hata na miaka 65. Hiki cha kwetu sisi tunaongezea, ambao tunaongelea ni siku za mwisho. Inawezekana akawa na watoto kabisa. So maana yake inawezekana, sikiliza, kwenye hiyo miaka 30 kuna watu ambao walitakiwa watoke ile siku ile, ule mwaka wa 400 umefika. Lakini kutokea mwaka wa 400 mpaka mwaka wa 430 inawezekana walifia Misri, ila hawakupaswa kufia Misri. Yaani inawezekana kabisa, yani hapo kwenye hiyo miaka hiyo adui alichezesha hiyo miaka 30, kuna wengine walifia Misri ila hawakupaswa kufia Misri. Walipaswa wao wametoka. Na walichezaje na miaka yao kwa akili? Rudi Kutoka sura ya kwanza ule mstari wa 8 mpaka ule mstari wa 12. Biblia inasema Farao alipoona wana wa Israeli wanaongezeka. So maana yake hii sio wanaongezeka, hii ni kwamba alipoona muda wa kutoka kwao umefika. Kwa sababu kumbuka, Farao alikuwa na wachawi, alikuwa anawasoma nyota, alikuwa na watu wanajua, wanaelewa masuala ya elimu ya giza. Alipoona anasema basi akainuka mfalme mpya kutawala asiyemjua Yusufu. Angalia mstari wa 9. Akawaambia watu wake, angalieni watu wa wana wa Israeli ni wengi, tena wana nguvu kuliko sisi. Mstari wa 10. Haya, na tuwatendee kwa akili wasije wakaongezeka tena ikatokea vita. Anasema wao nao wasije wakashikamana na adui zetu na kupigana nasi na kutoka katika nchi. Maana yake huyu jamaa alikuwa ameshajua kwamba muda wao wa kutoka ushafika. Swala lao la kutoka lishafika. Kwa nini uanze kuwaza? Kwa nini uanze kuwaza sasa hivi kwamba watapigana watoke? Unajua sio rahisi kuwaza kwa sababu watu wameshakaa nao miaka 400. Maana yake inawezekana hata hawa watu hiyo akili ya kutoka hawana tena. Wameshakaa mpaka wamekuwa watumwa. Na kujua kwamba wana Israeli walikuwa hawana hata akili ya kutoka, angalia walikuwa wameshazoea. Yaani wanafika jangwani wanasema hadi makaburi ya Misri wanayakumbuka. Vitunguu swaumu vya Misri wanavikumbuka. Hawa ni watu ambao hawakuwa na akili ya kutoka.
Lakini huyu Farao ni mchawi, ameshaona kwenye ulimwengu wa roho kupitia wachawi wake, na akagundua hapa ni muda wa kuwatenda kwa akili. So anasema na kutoka katika nchi, wameshajua ni muda wa kutoka. Sema ni muda wa kutoka katika jina la Yesu. Sema ni muda wa kutoka katika jina la Yesu. Sema tena ni muda wa kutoka katika jina la Yesu. Farao ameshajua ni muda wa kutoka. Wacha nikuongezee tena andiko jingine. Hawa ni watu wengine ambao adui aligundua kwamba majira yao ya kutoka yamefika, akaanza kuyachezesha. Yeremia 25 mstari wa 11 na 12. Yeremia 25 mstari ule wa 11 na mstari ule wa 12. Yeremia sura ile ya 25 mstari ule wa 11 na mstari wa 12. Twende haraka haraka. Anasema na nchi yote itakuwa ukiwa na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli miaka mingapi? Hawa ni wana wa Israeli watatekwa tena, wachukuliwe tena, wapelekwe utumwani wakamtumikia mfalme wa Babeli. Ila Mungu aliweka mpaka muda, na Mungu sio mtu wala aseme uongo. Huyu ni Mungu kabisa, anasema watakaa huko miaka 70. Nenda mstari wa 12. Na muda utakapofika, anasema na itakuwa miaka hiyo 70 itakapotimia, nitamwadhibu mfalme wa Babeli na taifa lile, asema Bwana, kwa sababu ya uovu wao, nayo nchi ya Wakaldayo pia, nami nitaifanya kuwa ukiwa milele. Twende Danieli sura ya 9 mstari wa kwanza na wa pili. Yaani shetani uone anavyocheza na majira hata. Ulimwengu wa roho unajua kila kitu. Yaani hivi kila kitu kuhusu maisha yako rohoni kipo wazi. Rohoni kipo wazi. Wasoma nyota wali Yesu tu amezaliwa hawajajua Yesu hana hata, yani Yesu hana hata miezi 5. Wasoma nyota tayari wameona nyota yake toka mbali, wakaanza safari kutoka kule kumwendea Yesu. Wanafika wanamsujudia kama mfalme. Mfalme wapi na wakati ni kama mtoto? Rohoni hatima yake iko wazi na inaonekana sana. Anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Medi aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo. Angalia mstari wa pili. Katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nalifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Maana yake aligundua kwamba hiyo hesabu, huo muda ushafika. Hayo majira yao kutoka kwenye utumwa wa Babeli yashafika. Angalia mstari wa pili alivyogundua Danieli akaanza kuomba. Anasema nikamwelekezea Bwana uso wangu ili kutaka kwa maombi na dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia pamoja na majivu. Sasa angalia na kwamba ameanza kufunga bado shetani anachelewesha majira. Yaani ameanza kufunga siku ambayo ameanza kufunga, ulimwengu wa roho umeshajua ni muda watu kutoka. Nenda kitabu cha Danieli sura ya 10 mstari wa 12 mpaka mstari wa 14. Wameshajua, wakachelewesha tena hata majibu ya Danieli kwa siku 21. Wanazidi kubuy time ili watu wakae utumwani. Anasema ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu. Kumbe kingine ni kwamba swala la kuhama kwenye msimu au kuhama majira kutoka majira yako na majira mengine yanaanza na wewe kujitia ufahamu kwanza. So lazima ufahamu ya kwamba ni majira yako ya kutoka kwenye utumwa yamefika. Anasema alipojitia na kujinyenyekeza mbele za Mungu, maneno yake yalisikiwa. Nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21. So maana yake wanaohusika na kuchezesha kwenye ufalme wa giza, wanaohusika na kuchezesha majira ya watu ni hao wanaitwa wakuu wa giza. Kwa tafsiri nyingine wafalme. Sasa nasema kushindana kwetu sio wacha nikupe hilo andiko. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6, Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 na mstari ule wa 12. Angalia Waefeso sura ya 6 ule mstari wa 11 na mstari wa 12. Kwenye ulimwengu wa roho wanahusika na kuchezesha majira ya watu. Wanakuchelewesha, wanachelewesha maisha yako, wanachelewesha hatua zako, wanachelewesha vitu ambavyo unatakiwa kufanya. Ni hao watu wanaitwa wafalme. Kitabu kile cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Mstari wa 12 anasemaje? Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya nini? Kwa sauti, ni juu ya nini? Na nini? Na juu ya nini tena? Wakuu wa giza hili Na juu ya nini tena? Majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Sasa sikiliza, hii kupigana, anasema tunapigana nao katika ulimwengu wa roho, na tunapigana nao kwa sababu kuna siku wamezimiliki. Nenda mstari wa 13, kuna siku haya maroho yamezimiliki hizo siku, na hiyo siku inaitwa siku ya uovu. Mstari wa 13 anasema kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya nini? Siku ya uovu imetoka wapi? Ni kwa sababu wafalme wakuu wa giza, majeshi ya pepo wabaya wamekamata siku fulani ya mtu ili wamfanyie uovu. Kwa hiyo tayari rohoni hiyo siku wameshaimiliki, inaitwa siku ya uovu. Andiko la mwisho linalohusiana na ufalme wa giza na mawakala wake kwenye kuchezesha swala la majira. Ezekiel sura ya 11 ule mstari wa kwanza, wa pili na wa tatu. Ezekiel sura ya 11 ule mstari wa kwanza, mstari wa pili na ule mstari wa tatu. Nataka tusome kwa sauti kama umefika. Nataka tusome kwa sauti kama umefika. Ezekiel sura ile ya 11 ule mstari wa kwanza, ule mstari wa pili na ule mstari wa tatu. Ufalme wa giza unaweza ukachezesha majira ya mtu. Ufalme wa giza unaweza ukachezesha majira ya mtu. Soma pale kwa sauti, anasemaje? 1 2 3. Mbona hamsemi kwa sauti na kwa ushirikiano? Twende tena. Ehe. Ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Ehe. Lililoelekea upande wa mashariki. Ehe. Hivi hata nyie mngekuwa mnajisikiliza mnaelewa mnachokiongea. Aya, ngoja nisome na nyie. Anasema tena roho ikaniinua ikanileta hata lango la upande wa mashariki wa nyumba ya Bwana. Hili lango ni lango la nyumba ya nani? So kwa mfano tuseme kanisa letu hili lingekuwa lina malango manne. Huku labda ni mashariki, huku kuna mlango tena ni magharibi, huku kuna mlango ni wapi sasa? Kusini au kaskazini, na huku tuseme kusini. Sawa eh? Sasa anasema huyu Ezekieli roho wa Bwana alimbeba, na hii ni alimbeba katika roho. Maana yake katika ulimwengu wa roho akampeleka mpaka ulipo mlango wa kanisa ambalo wakati huo ni hekalu la Bwana, akamweka pale kwenye mlango. Anasema akiwa pale lililoelekea upande wa mashariki, na tazama mahali pa kuingilia pa mlango walikuwako watu 25. Yani alipopelekwa ile sasa kwenye ulimwengu wa roho, hii ni kwenye ulimwengu wa roho. Sio kafikiri alipelekwa physical, hii ni kwenye ulimwengu wa roho. Alipelekwa akasimamishwa pale kwenye mlango. Akiwa pale akaona kuna watu 25 wamekaa kwenye mlango wa kuingilia kwenye hekalu la Bwana. Anasemaje? Na katikati yao nikamuona Yaazania mwana wa Azuri na Pelatia mwana wa Benaya, nao ni wakuu wa watu. Yani katika watu ambao waliona, yeye alifanikiwa kufahamu watu wawili. Wa kwanza ni Yaazania, wa pili ni Pelatia. Angalia mstari wa pili. Anasema akaniambia, mwanadamu, hawa ndio watu wale watungao uovu na kutoa mashauri mabaya ndani ya mji huu. Hakuna namna unaweza ukatunga uovu kama hautaupangia siku, kwa sababu Biblia inasema anasema kwenye Mhubiri 3 mstari wa kwanza, anasema kila jambo na nini? Majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya nini? So kusudi lolote ambalo utalipanga lazima ulipangie na wakati wake. Jambo lolote ambalo utalipanga lazima ulipangie na majira yake. Kwa hiyo hawatungi tu uovu, wanatunga uovu na wanapangilia na majira ya huo uovu wao kutokea. Mstari wa 3. Angalia walikuwa wanasemaje? Anasema wasemao wakati wa kujenga si karibu. So maana yake ni kwamba yalikuwa yamefika majira ya watu kujenga, ila wao wanasema muda sio sasa hivi. So maana yake wanaisogeza kalenda yao mbele. Yaani ni kwamba wakati wa Mungu kuinua wewe umeshafika, ila wao wanasema sio sasa hivi. Na ili sio sasa hivi, wanakuinulia mabaya. Ndio yale mashauri mabaya. Wanakutungia uovu. So ule uovu unakupata. Maana yake jaribu kuwaza, kama watu muda wao kujenga nyumba ulikuwa umeshafika, ni uovu gani watatungia ili wasijenge nyumba? Weza akipata hela apate ajali, avunjike, atumie hela kujitibu. Akipata hela msiba wa familia utokee. Na yeye wakati huo amepata hela, macho ya familia nzima yanamuelekea yeye. So hela badala ya kwenda kujenga nyumba inaenda kwenye msiba. Akipata hela weka na kitu kingine, gari lake ndo lipate ajali, kama ilivyokuwa kwa Ayubu. Mambo yanaharibika, wanakutungia uovu wakati ambao Mungu anakuwa amekusudia kukuinua, wao ndo wanakutungia uovu, uharibifu unakupata kwa ghafla. Alafu anasema na mji huu ni sufuria na sisi ni nyama. Maana yake ni kwamba sisi ndo tunaamua pishi gani lilike hapa mjini.
So sio mji unaoamua, ni sisi ndo tunaamua pishi gani lilike hapa mjini. Na amekaa kwenye mlango wa nyumba ya Bwana. Nataka ujue, watashindwa kukaa kwenye mlango wa nyumba ya mtu. Kama wamekaa kwenye nyumba ya mlango wa Bwana, watashindwa kukaa kwenye mlango wa biashara ya mtu? Watashindwa kukaa kwenye mlango wa ofisi ya mtu? Watashindwa kukaa kwenye mlango wa nyumba ya mtu? Haiwezekani. Wanaweza wakakaa, ila sio kwako wala sio kwangu katika jina la Yesu, wala sio kwenye nyumba wala kanisa la Bwana katika jina la Yesu. Sema kwa mamlaka ya jina la Yesu, kila atungaye uovu kwenye ulimwengu wa roho, anayesogeza majira yangu ya baraka mbele, anayecheza na majira yangu ya kupata kibali, anayecheza na majira yangu ya kujenga, anayecheza na majira yangu ya kuinuka, anayecheza na majira yangu ya kufanikiwa, na agiza kwa jina la Yesu aanguke kule alipo. Sema apigwe kwa jina la Yesu. Sema apigwe kwa jina la Yesu. Sema kuanzia sasa na agiza kila nyakati zangu zilizokamatwa kwenye mikono ya adui na wanyang'anya kwa jina la Yesu. Yaliyoliwa na nzige, yakaliwa na parare, yakaliwa na tunutu, yakaliwa na madumadu, yaachiliwe kwa jina la Yesu. Natangaza kurejeshwa kwa majira ya kuburudishwa. Natangaza kurejeshwa kwa majira ya kuburudishwa kwa jina la Yesu.
So ukisoma kitabu cha Matendo sura ya 3 mstari wa 19, anasema kuna majira ya watu ambayo yaliibiwa. So wengine adui amepata nguvu ya kucheza na majira yao kwa sababu ya dhambi. Na Mungu anasema atarejesha nyakati za kuburudishwa. Anasema ili zipate kuja. Niekee mambo Matendo 3:19 ndio andiko letu la mwaka huu, ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. Zilikuwa wapi? Maana yake kila mtu unazo nyakati zako za kuburudishwa, ila adui anaweza akaziiba. Hapa anasema ili zipate kuja nyakati za kuburudishwa. So kila mtu uliye hapo una nyakati zako za kuburudishwa, lakini adui anaweza akacheza nayo majira kwenye ulimwengu wa roho, wakaiba au wakazuia au wakachelewesha.
Sema tena kwa jina la Yesu, kila anayechelewesha kwa njia yote ile, kila anayezuia kwa njia yote ile, kila anayekwamisha kwa njia yote ile, afyekwe kwa jina la Yesu. Sema afyekwe kwa jina la Yesu. Anayechelewesha nyakati za kuburudishwa kwenye afya yangu, kwenye uchumi wangu, kwenye mahusiano yangu, kwenye familia yangu, kwenye biashara yangu, kwenye kazi yangu, leo afyekwe kwa jina la Yesu. Leo apigwe kwa jina la Yesu.
Andika andiko la mwisho hili hapa. Luka sura ile ya 22. Luka sura ile ya 22 ule mstari wa 53. Luka sura ya 22 ule mstari wa 53. Anasema kila siku, huyu ni Yesu anazungumza. Na hapa watu wakwenda kumkamata Yesu, alienda kumkamata Yesu. Ila sasa hawakuweza kumkamata Yesu mpaka wamemshika kwenye swala la majira kwanza. Sikiliza kwa makini, hata Yesu kukamatwa, walianza kukamata majira yake kwanza. Alafu baadaye ndo wakaja wakamkamata yeye. Anasema kila siku nilipokuwa pamoja nanyi hekaluni hamkuninyoshea mikono. Maana yake hamkuweza kunishika. Hamkuweza kunikamata. Lakini safari anasema lakini hii ndiyo saa yenu na mamlaka ya giza. So ni kwamba ili Mafarisayo wapate namna ya kumkamata Yesu ilibidi washirikiane na nani? Sema mamlaka ya giza. Na si nilikwambia wanaocheza na majira ya mtu ni mamlaka za kiroho. Kama unavyoona kule ambavyo kuna falme, kuna falme, kuna mamlaka, kuna wakuu wa giza na kuna majeshi ya pepo wabaya. Hao ndo wanaocheza na majira ya mtu kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo walivyoshirikiana na so ili hata mchawi au mtu yoyote aweze kucheza na maisha yako na majira yako, aweze kukutendea mabaya, inabidi kwanza kwenye ulimwengu wa roho ashirikiane na haya mamlaka ya giza yaliyo kwenye ulimwengu wa roho, na kwa njia hiyo wanase hiyo siku yako. Yesu anasema hii ndiyo saa yenu. So hapa alishindwa hadi kujitetea, wakamkamata kama wanakamata gunia, wakaanza kumchezea. Unajua Yesu alikuwa anamchezea vibaya, anamshika mtu, anamshika Yesu, Angalia, walimfanya Yesu kama mtoto, funika, wamemfunga macho, so wanampiga kofi. Unakuta mtu anampiga pasa kama unaumia pole, so anampiga, alafu anamwambia tuambie ni nani anayekupiga. Unajua majira yako yakikamatwa kwa ulimwengu wa roho, wanakufanyia chochote wanachotaka.
Yaani mpaka vitu vya kuaibisha ambavyo ulikuwa unaweza kujitetea hauwezi tena. Angalia, anasema kwa sababu ilikuwa ni majira yake, wakamkamata, wakamchukua, wakaenda naye nyumbani kwa kuhani mkuu, na Petro alikuwa anamfuata kwa mbali. Kwa sababu ni majira yao, wakamkamata kwa sababu ni saa yao. So unapoona adui amekukamata kwenye eneo lote la maisha yako, ujue alianza kukamata kwanza majira yako kwenye ulimwengu wa roho. Yaani hiyo saa ambayo umekamatwa, ujue kwenye ulimwengu wa roho hiyo saa waliikamata. Sema kwa jina la Yesu. Hey, sema tena kwa jina la Yesu. Nusu ya pili ya mwaka, kila mkono wa uovu uliotangulia kukamata saa yoyote, siku yoyote, wiki yoyote, mwezi yoyote, achia, achia kwa jina la Yesu. Sema achia. Na kule mwishoni tutaomba, tutaagiza waachie kwa jina la Yesu. Hakuna namna adui anaweza kutendea jambo baya mpaka wamekamata hiyo saa yako kwenye. Oh, ngoja nikupe tena andiko jingine. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 15. Ufunuo sura ya 9 mstari wa 15. Nguvu za giza zinaweza kucheza na majira ya mtu. Mungu anaweza kawa alishasema. Yaani mbinguni ulishaandikiwa. Mbinguni ulishaandikiwa ya kwamba wewe sio wa kuishia hapa. Wewe una mambo makubwa. Wewe una hatima ya utukufu. Wewe una mambo ya baraka yanapaswa kupata, lakini rohoni wameshawahi, wataalamu wameshawahi. Wamekamata hiyo saa. Ufunuo 9:15 anasema, na wale malaika wanne wakafunguliwa waliokuwa wamewekwa tayari kwa saa ile. Angalia, wamewekwa tayari kwa nini? Na nini? Na nini? Na nini? Ili kwamba wafanyeje? So unaona eti kuna siku au kuna wiki au kuna mwezi au kuna mwaka ambao tukio fulani linatokea. Ajali. Sijui mtu ametembea akadondoka bahati mbaya akaangukia kichwa akafa. Kwenye ulimwengu wa roho hilo tukio sio breaking news. Hilo tukio kwenye ulimwengu wa roho lilikuwepo. Yani kwenye ulimwengu wa roho hiyo kitu ilishakuwepo. Ila huko unasema da, hivi unajua fulani amekufa, unasema amekufa. Imekuwaje? Wa rohoni walishaona, walishajua. Na hawashangai. So anasema huku rohoni walishajichagulia hadi saa. Walishajichagulia hadi siku. So inawezekana wamesema labda ni itakuwa saa 9 siku ya Jumatano, sijui mwezi fulani, alafu mwaka fulani. Wamesha kupangia siku, saa, wiki, mwezi. Wapigwe waachwe. Tunakuta hapo na afya njema, wanasema eti hiyo siku hiyo ndo apate HIV. Halafu haijulikani hata imekuja kujaje. Unashangaa tu huyo uelewi hata imekuja. Pata hasira, pata hasira, alafu sema wapigwe kwa jina la Yesu. Sema wapigwe kwa jina la Yesu. Andiko la mwisho. Andiko la mwisho. Huyu ni ndugu mmoja alitaka kuwaua Wayahudi. Esther sura ya 9. Alitaka kuwaua Wayahudi, lakini hakuwaua tu. Esther sura ya 9 mstari ule wa 24. Esther sura ya 9 ule mstari wa 24. Alitaka kuwaua Wayahudi, ila Wayahudi hawafi hivi hivi. Lazima kwenye ulimwengu wa roho apate namna ya kushirikiana na mamlaka za rohoni ili kuweza kutekeleza jambo lake. Ili kuweza kutekeleza jambo lake. Tusome pale kama imepatikana kwa Kiswahili. 1 2 3. Anasemaje? Kanisa. Aya, tusome kwa sauti. Anasemaje? Sasa hapo utanisaidia tafsiri mbili tatu. Nilikuwa naangalia tafsiri nyingine nyingine hapa. Nisaidie Amplified, watu wa Mungu. Umeona hapo neno anasema alipiga puri. Umeona hapo anasema alipiga puri. Ile puri ni hii sasa ilikuwa ni zile Tunakuwa labda na zile kete za kichawi. So wanajaribu kuchezesha namna ambayo itaanguka. Wao wanakuwa kwa elimu yao wanajua kwamba hapa hii tukio tunapaswa kulifanya Jumatatu asubuhi mwezi fulani. So hapa anasema huyu ndugu alitaka kuwaua, lakini kabla ya kuwaua, kumbuka alishapeleka waraka kule kwa mfalme kwa ajili ya kuwaua. Lakini waraka tu ulikuwa utoshi. Bado ilibidi, kwa sababu alikuwa anajua hakuna namna unaweza kutengeneza tukio la mauti la kimwili kabla hujashirikiana na wale wauaji rohoni, ili mkubaliane siku, saa, mwezi, mwaka. Sasa Amplified anasema, for Haman the son of Hammedatha the Agagite, the enemy of all Jews, had plotted against the Jews to destroy them and had cast Puri. Sasa sikia, that's a lot. A lot hiyo ni kama ni ile kubahatisha, ni kama wale watu wanacheza michezo ya kubahatisha. Sasa hii ni kwamba anabahatisha, lakini alikuwa na ni kama uliwahi kusikia watu wanapiga ramli. Umewahi kusikia kupiga ramli? Sasa hichi kwa Kiswahili cha leo tungesema kupiga ramli. Sasa hapa nimependa anasema to find the right time to disturb and destroy them. So alipiga ramli ili apate muda wa kuwadisturb. Kwanza awasumbue kwanza kabla hajawadestroy, hajawaangamiza. So apate muda wa kuwasumbua kwanza. Yaani aone kwenye ulimwengu wa roho ni siku gani iliyokuwa inafaa. Na ukisoma hapo yule ndugu alipata tarehe, ilikuwa ni kama tarehe 23. Kuna maeneo mengine, okay. Ilikuwa nadhani kama tarehe 13. Kuna maeneo mengine, mfano nchi nyingine, kwa mfano hata Marekani kule ukienda unakuta watu wanajenga magorofa. Ile gorofa inaweza ikawa liko kubwa, lakini wakifika unakuta hakuna floor ya 13. Ukitoka floor ya 12 unaenda floor ya 14. Yaani namba 13 kwenye ulimwengu wa roho ambayo huyu Hagagi aliipata ni namba ya giza. Ya giza. Na ndio hiyo tarehe ambayo ndugu alipata. Niwekee the message. Niwekee the message. Kuna maeneo mengine hata watu wakihesabu wakifika namba 13, wengine hata tarehe 13 kwao haipo. Yaani kwao wengine ni siku mbaya. It's a bad day. Ambayo jamaa ndo aliipata sasa kwenye ulimwengu wa roho. The Message anasema, The Message translation anasema Haman the son of Hammedatha the Agagite. Anasema the arch enemy, yani huyu ni adui mkuu. Ni kama useme archangel, ni malaika kama alivyo Gabriel, ndio malaika mkuu anayesimamia wale wengine. Ni kama useme archbishop, yani ni askofu juu ya maaskofu. So katika maadui wote ambao wana wa Israeli walikuwa nao, the arch enemy, yani yule wa juu kabisa, anachewa hadi kwenye ulimwengu wa roho. Anasemaje? Had schemed to destroy. Maana yake alikaa kuskimu ni kwamba unapanga, yani kama unavyopanga ratiba. Jumatatu nitafanya hivi, Jumanne nitafanya hivi. So alipanga kwenye ulimwengu wa roho. Anasema he had cast the puri, the lot. Ndio hiyo alipiga ramli. Anasema to throw them into a panic and to destroy them. So alipanga siku ya kuwafanya wapaniki kwanza. Siku utakayoona umepaniki, ujue hiyo siku umepangwa kwenye ulimwengu wa roho. Umepigiwa ramli. Na namwambiaga mchungaji, ukiona siku shetani anataka tugombane, ukiona siku kuna kamgogoro kadhaa kuinuka, ujue hiyo siku kwenye ulimwengu wa roho tumepangiwa. So ni tukubali aliyetupangia ashinde au sisi tuamue ashindwe. Sema ashindwe. Huwezi kupiga namna hiyo. Aya, nitafutie tafsiri nyingine. Hapa anasema ili awatupe kwenye kupaniki. Rohoni unapangiwa hadi siku ya kupaniki. Hawa watu sio wa kuleta nao mchezo, ni kuvunja vunja na kuharibu haribu kabisa. Tuweke labda the New King James. Hii anasema hapo he had plotted against the Jews to annihilate them. Anasema and had cast Puri, that is Lot, to consume them and to destroy them. Shetani, unaona jinsi ambavyo tukimletea mchezo anaweza akapoteza watu wetu, eh? Akakupoteza hivi hivi. Ulimwengu wa roho unakuta ulishakupangia, umeshakupangia siku, umeshakupangia tarehe, umeshakupangia mwezi. Leo tunafuta kwa mamlaka ya jina la Yesu. Twende sasa haraka haraka, jambo lingine ni kueleze sasa. Wanne ambaye anaweza kubadilisha majira ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Ni Mungu. Wanne ambaye anaweza kubadilisha majira. Oh, okay. Hapana. Hapana, lazima nirudi hapo kwa shetani kwanza. Hapana, kuna ile andiko ile nataka nilisome. Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Hapo kwa shetani kwanza, ili tukimvunja vunja uwe na ufahamu wote. Ayubu 38 mstari wa 12 na 13. Alafu unajua hii Ayubu hapa ni Mungu anaongea na Ayubu. Yaani ukirudi kuanzia juu, Mungu anaongea na Ayubu. Na nadhani ndio ilikuwa mara ya kwanza Mungu anamjibu Ayubu tangu siku ambayo watu wameanza kulalamika na wengine wameanza kulalamika juu ya Ayubu na Ayubu naye. Hii ndio siku ya kwanza nadhani Mungu alikuwa anamjibu. So ukirudi kule juu anasema Mungu alianza kuongea na Ayubu. Katika siku hii Mungu akawa anaongea naye. Unajua Mungu alimwambiaje Ayubu? Akamwambia, ndo Mungu anamuuliza hiyo swali. Weka kwanza mstari wa kwanza, alafu ndio tuje mstari wa 12. Weka mstari wa kwanza ili uone ni Mungu alikuwa anaongea na Ayubu. Sio Ayubu alikuwa anapewa ushauri na mtu. It was God himself. Anasema ndipo Bwana akamjibu Ayubu katika upepo wa kisulisuli na kusema. Nenda mstari wa 12 sasa. Ni Mungu alikuwa anamjibu Ayubu. So anamuuliza Ayubu, Ayubu, katika kulalamika kwako kuhusiana na shida zote zilizokupata. Kwa Kiswahili anasema, je, umeamuru asubuhi tangu siku zako zilipoanza? Alafu anasema umeyajulisha mapambazuko mahali pake? Mungu anamuuliza swali, umeamuru chochote? Umeamuru asubuhi itokee katika hili giza unalopitia? Umeamuru mapambazuko yaje katika huu ugumu unaopitia? Angalia mstari wa 12. Anasema yapate kuishika misho ya nchi, waovu wakung'utwe wakawe mbali. Mungu anajaribu kumwambia Ayubu, hapa ulipo kuna waovu wamekamata hizi siku zako. Hakuna namna utaona adui anamtendea mabaya Ayubu kama huyo adui hajaanza kwenye ulimwengu wa roho kwanza. So shetani alianza kwenye ulimwengu wa roho, alipopata uhalali kwenye ulimwengu wa roho ndo akashuka, ndo unasikia ikawa siku moja au wachungaji wa Ayubu walipokuwa wakichunga, hiyo siku moja hiyo rohoni ilishachukuliwa. Sasa hapa ukiangalia, sasa nataka uniwekeze tafsiri ambazo nimeziweka hapa ili nimuelekeze vizuri mtu mmoja anayenisikiliza hapa. Niwekee New Living Translation. New Living Translation. Alafu mimi nitasoma pia Biblia ya Neno. Nitasoma kwa tafsiri ya Neno, alafu nitasoma pia New Living Translation. New Living Translation. New Living Translation anasema, anzia mstari wa 12. Mungu anamwambia Ayubu, have you ever commanded the morning to appear? Maana yake katika hizi siku zote ambazo umepitia ugumu wa kiuchumi, umepoteza watoto, sasa hivi umepoteza afya, umewahi siku yoyote kwenye hizi siku ukaamrisha asubuhi yako ije? Asubuhi ya mtu inakuwa imebani. Biblia inasema iwapo kilio kitadumu usiku, lakini furaha itakuja asubuhi. So maana yake Mungu alichokuwa anajaribu kumwambia ni uagize asubuhi itokee katikati ya hili giza unalopitia. So asubuhi kwenye maisha ya mtu haitokei mpaka imeamriwa. Have you ever? Unaona wengine ukipata na shida kidogo tu unaanza kulalamika, unalalamikia majirani, wazazi na kila mtu na bosi wako na kila kitu. Upaswi kulalamika, unapaswa kuamrisha. Command your morning to appear. Anasema and cause the dawn to rise from east. Usababishe mapambazuko yainuke. Ni eneo gani ambalo unaona giza kwenye maisha yako? Agiza asubuhi itokee kwenye hilo eneo. Alafu pia agiza mapambazuko yatokee kwenye hilo eneo. Command. Alafu mstari wa 13. Mstari wa 13 anasema have you made daylight, anasema spread. Have you made daylight spread to the ends of the earth? Maanake umeagiza mapambazuko haya sasa, na hiyo nuru, hiyo nuru, hayo, huo mwanga, huo mchana, hiyo asubuhi ambayo umeagiza iende mpaka kwenye miisho ya nchi. So maana yake ni wewe unaamua asubuhi yako iende mpaka wapi? Ni wewe unaamua iende mpaka. Alafu anasema and to bring an end to the night's wickedness. Maana yake kwenye hili giza la uovu ambalo unaliona kwenye maisha yako. Sasa Biblia ya Neno, na kusomea hapa tafsiri ya Neno. Neno anasema hivi. Anasema umepata kuiamrisha asubuhi ipambazuke. Umepata kuiamrisha asubuhi ipambazuke. Alafu anasemaje? Au kuyaonyesha mapambazuko mahali pake, yapate kuishika misho ya dunia na kuwakung'uta waovu waliomo. Na kuwakung'uta waovu waliomo. So nini kilikuwa kinafanya? Nini kinafanya asubuhi isitokee kwa huyo mtu? Ni waovu wameshikilia. Waovu wameshikilia giza lao. Wanasema hakuna kukucha hapa. Wewe utaendelea kupigika vile vile. Utaendelea kuhangaika vile vile, hakuna kutoka kwenye hili giza. Wanalishikilia hilo giza. Anasema hao waovu wamelishikilia hilo giza. Liendelee kubakia hapo hapo. So leo ni kazi ya kuagiza na kuamrisha. Mungu amesema hapo hapo, sio maombi ya kusema Baba Mungu ninaomba kama ni mapenzi yako giza liondoke asubuhi ije. Hapo amesema you command, unaagiza na kuamrisha. Watatu ambaye anaweza kubadilisha majira ni Mungu. Wanne, sorry, wanne ambaye anaweza kubadilisha majira ni Mungu. Wanne ambaye anaweza kubadilisha majira ni Mungu. Malekata ya gadaba.
Danieli sura ya pili mstari wa 21. Danieli sura ya pili ule mstari wa 21. Danieli sura ya pili ule mstari wa 21. Ni Mungu anaweza kubadilisha majira ya mtu. Ni Mungu anaweza kubadilisha majira ya mtu. Sema Mungu anaweza kubadilisha majira yangu. Sema Mungu anaweza kubadilisha majira yangu. Sema tena Mungu anaweza kubadilisha majira yangu. Danieli sura ya pili mstari wa 21 anasemaje? Yeye ubadili majira na nyakati. Mungu anaweza kufanyeje? Anaweza kubadili majira na nyakati. Lakini pia sio tu hivyo, anasema huuzulu wafalme na kuwamilikisha wafalme. Kuuzulu maana yake ni kwamba Mungu anaweza kumtoa mfalme, anaweza kumtoa mtu kwenye nafasi na akamuingiza hapo mwingine. So haya mambo ya kwamba Mungu amtoe mtu fulani kwenye nafasi ya kuweke wewe hayabadiliki kama majira hayatabadilika kwanza. So Mungu ameanza, lazima abadilishe kwanza majira, alafu pili ndo aje amtoe mtu kwenye nafasi fulani akumilikishe na wewe hiyo nafasi. Alafu anasema wapa hekima wenye hekima na wapa ufahamu wenye maarifa. Wapa hekima wenye hekima na wapa ufahamu wenye maarifa. Mungu anaweza akabadili majira. Sasa mambo ya kujua kuhusu majira. Nakutajia mambo matatu tu. Mambo matatu tu kwa leo, alafu tuombe sasa. Yana masha. Amenitendea maajabu katika mambo yote, amekuwa upande wangu. Number 1, mambo ya kujua kuhusu majira mapya. Tunamwabudu Mungu wa nyakati na majira. Tunamwabudu Mungu wa nyakati na majira. In fact ni mambo ya kujua kuhusu pia majira. Tunamwabudu Mungu wa nyakati na majira. Na kwenye mabano unaweza kaandika Mungu ni muumbaji wa majira. Mungu ni muumbaji wa majira. Mungu ni muumbaji wa majira. Lakini namba 2, tunamwabudu Mungu wa mambo mapya. Yaani Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. In fact mambo mapya yanaanza kutokea tu kuanzia unapookoka, mambo mapya yanaanza kutokea. Biblia inasema tazama mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ya kale yote yamepita na sasa yamekuwa mapya. Marko 16 mstari wa 16 na 17. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Na anasema na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu atatoa pepo, alafu atasema kwa lugha mpya. So mambo mapya mapya yanapaswa kufuata. Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 10 na mstari wa 16 mpaka 18 anazungumza, ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Hapana, anasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu. So Mungu tunayemwabudu, nimekwambia ni Mungu wa mambo mapya. Rudi kwenye yale maandiko pia mawili, Isaya 42 mstari wa 9 alisema anayahubiri mambo mapya. Isaya 42 mstari wa 9, lakini pia Isaya 43 ule mstari wa 19. Isaya 43 ule mstari wa 19. Mungu wetu ni Mungu wa mambo mapya. Lakini kingine, majira mapya huja na vitu vipya. So anytime unaona kuna majira mapya kwenye maisha yako, ujue kuna vitu vipya Mungu anataka kukufanyia. Anytime unaona majira mapya kwenye maisha yako, ujue kuna kitu kipya Mungu anataka kufanyia. Na inawezekana kitu kipya ndio kikaleta utofauti na mabadiliko ambayo ulikuwa unayasubiri au ulikuwa unayatafuta. Na andiko la kusindikiza hapo ni hiyo Isaya 43 mstari wa 19, anasema tazama sasa nitatenda jambo jipya nalo litachipuka. Maana yake kwenye majira mapya ni kwamba kunakuwa na mambo mapya ambayo Mungu anataka kutenda. Yes. Simama kwa miguu yako.
Umeona jinsi ambavyo wale watu walikuwa wanacheza na majira ya watu? Wanasema wakati wa kujenga sio sasa. Nataka twende kwenye kuomba kwa dakika chache, tushughulike na kila nguvu inayosogeza majira yako ya baraka mbele. Kila nguvu ya giza inayosogeza majira yako ya baraka mbele, wanasema sio sasa. Yaani kila muda ukifika wao wanasema sio sasa hivi, sio sasa hivi, sio sasa hivi. Sema katika jina la Yesu, kwa sauti ya mamlaka, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, kuanzia sasa ninaagiza kila roho ya kuzimu na mamlaka ya giza iliyokaa kwenye majira yangu inayosema ya kwamba wakati wangu wa kujenga sio sasa, inayosema ya kwamba wakati wangu wa kuinuka sio sasa, inayosema ya kwamba wakati wangu wa kupiga hatua sio sasa, inayosema ya kwamba wakati wangu wa kufanikiwa sio sasa. Naagiza kwa jina la Yesu, huyo anayesema na nguvu inayomsaidia waanguke wote kwa jina la Yesu. Waachie majira yangu, waachie majira yangu kwa damu ya Yesu. Kila ugonjwa uliotumwa kwenye majira yangu, kila ugonjwa na tukio baya lililochorwa kwenye ulimwengu wa roho ili lilipate kwa jina la Yesu, na agiza, toeka, toeka, toeka kwa damu ya Yesu. Magonjwa toeka, uchawi toeka, mauti toeka. Nikisema wewe unasema toeka. Magonjwa, uchawi, kila ushirikina, kila kilichotumwa mbele yangu, kilichotumwa mwezi wa saba kibaya ili kinipate, sema toeka, sema toeka. Hiyo mauti tunaiagiza, hiyo mauti tunaiagiza, hiyo hasara tunaiagiza, hayo mabalaa tunaiagiza, hiyo mikosi tunaiagiza, hayo mabaya tunaiagiza. Agiza, sema kwa sauti, sema kwa sauti, toeka kwa jina la Yesu. Anza kuomba ukiwa unapiga makofi. Agiza kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kila anayecheza na majira yako kwenye ulimwengu wa roho, mamlaka za giza zilizojimilikisha saa yako, mamlaka za giza zilizojimilikisha majira yako, kwa mamlaka ya jina la Yesu, pale ambapo mbingu zimesema ya kwamba ni saa hii, lakini wao wanasema sio sasa, wafyeke, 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 wafyeke kwa jina la Yesu. Hawa kina Hamani hao, hawa kina Hamani hao ambao wamekupangia mabaya, wamepanga siku ya wewe kuaibika, wamepanga siku ya wewe kuanguka dhambini, wamekuchorea mchoro rohoni wa kuanguka kwenye dhambi, wamekuchorea mchoro rohoni wa kuzaa kabla ya kuolewa. Pangua, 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 pangua. Waambie kwa damu ya Yesu na waachilia kwenye ulimwengu wa roho mliopanga kuharibu maisha yangu, na wafyeka, na wafyeka, na wafyeka. Wewe roho ya mauti uliyekamata saa, uliyekamata siku, na agiza kila saa iachiliwe kwa damu ya Yesu, na agiza kila siku iachiliwe kwa damu ya Yesu. Shanda bakataya rakana masanda rakatayanda rabo yakabarabaraba rekana mama masando likaragadabadaba yakana mana madaba. Hey! Mlionipangia siku ya hasara, mlionipangia siku ya huzuni, mlionipangia siku ya majuto, aya baba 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 yakarabarabara rekarana masaya yakarabasanda, mlionipangia siku ya kupoteza mshirika, na wafyeka, fyeka, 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 wafyeke kwa jina la Yesu. Hiyo ni vita, hiyo ni vita, hiyo ni vita. Waliokupangia tarehe ya msiba wakasema hapa hutavuka. Shagabalidaba rekalagadabaya yakarana masanda yakataradabadaba yakanamaradabosa lekaragadabasaya yakapariandarabo ikayandaragadaba shadabaradabo rakadabarababa. Mlionipangia usiku, napangua kwa jina la Yesu. Napangua mitego yenu, napangua mitego yenu, naigeuza iwajilie, naigeuza iwajilie.
Naigeuza iwajilie, naigeuza iwajilie. Hiyo siku ya kupaniki mlionipangia rohoni, hiyo siku ya kupaniki, hiyo siku ya kuchanganyikiwa mlionipangia rohoni, naigeuza iwajilie, naigeuza iwajilie. Kanda rabasaya yakandarana masanda rekaragadabadaba yakaparadabadabo makayanda kataya mashalabaradaba rekadabarabasaya. Mkapanga msiba kwenye familia yangu, na wafyeka na msiba wenu, na wafyeka shagabadadadabo rakadabadabadaba. Hiyo mamlaka ya giza mliojimilikisha kwenye hiyo wiki, mkasema hiyo itakuwa wiki ya maombolezo, haitakuwa, haitakuwa, haitakuwa. Nyie mnaosogeza majira yangu mbele, nyie mnaosogeza, Mungu amesema kwenye majira fulani napaswa kuinuka, na nyie mmekomalia ya kwamba hatainuka, na wakunguta, na wakunguta, wakungute waovu, wakungute waachie, wakungute waachie. Shakabayata yakataradaya makayanda kataya lekaradabasaya akapayakata. Akunguta kwa jina la Yesu, akungute kwa mamlaka ya jina la Yesu. Nakunguta achia, nakunguta achia, nakunguta achia, nakunguta achia. Mlioshikilia giza ili liendelee kuwepo kwenye kanisa, nakunguta shagabadadabo rakadabarabasaya. Giza kwenye afya, kunguta, kunguta, usikubali. Mungu amesema, je, umeamrisha? Amrisha, amrisha, amrisha. Manda ya karabasaya yakatayana masanda rakarabababababa. Hilo giza lililoagizwa kufunika Goba, hakufunika Kinzudi, hakufunika ABC Global Kinzudi, hilo giza naliamrisha atoeka, toeka, toeka, atoeka, toeka. Waliokaa kwenye malango ya mwezi wa saba wanasema kwenye mwezi wa saba hayo sio majira yako. Waliokaa kwenye malango ya mwezi wa saba wakungute, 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 wakungute. Waliokaa kwenye malango ya nusu ya pili ya mwaka wanasema kwenye nusu hii ya pili hatafanikisha chochote, wanasema hatajenga chochote, wanasema hatafanya chochote cha maana. Hey! Yakaradabaya manda yakatoria lekaragadabasanda yaparandarabababo yakadabadabadaba. Nyie mliosema ya kwamba sitaenda, ya kwamba sitavuka, na agiza achia. Hii sio Tanzania tu, na nje ya mipaka ya Tanzania. I command you, loose, achia, achia malango ya miji yanifungukie, achia malango ya mataifa yanifungukie. Kadabosikayanda yakaparabosaya makadabarabarabara rakadabarabarabara rakadabarabarabara. Wamekaa kwenye lango la ndoa wanasema sio karibu. Wamekaa kwenye lango la ndoa wanasema sio karibu. Wapasue, pasue, wapasue, pasue, wapasue, pasue. Wamekaa kwenye lango la biashara wanasema sio karibu. Wafyeke, usiwaone huruma. Fyeka shadabagadaba rakadabaraba yakaradabaraba. Hiyo mikono yako ni silaha, hiyo sauti yako ni silaha. Sema wapigwe, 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 wanyoshe, wanyoshe, wanyoshe mpaka wamekoma. Yakadabasaya manda kataradabo rekarabadabadaba. Mmekaa kwenye njia ya kuelekea kwenye huduma ya kimataifa, nafyeka, achia njia, achia njia. Mmekaa kwenye njia ya kuelekea kwenye 200 hapo kwenye kanisa la Bwana, nafyeka, napasua. Mmekaa kwenye njia ya kuvuka 200 kwenda 300, napasua, pasuka, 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 pasuka. Yadabakata yanaba masadabayada rakadabaya. Apiga kelele waamrishe. Yeah. Shamadabakataya rakadabasayanama yakaradabarabara. Wamekaa kwenye huo mtaji wa milioni 2 unaotaka kuufikia, huo mtaji wa milioni 20 unaotaka kuufikia, huo mtaji wa milioni 200 unaotaka kuufikia, huo mtaji wa bilioni 2 hakwenda juu kwa jina la Yesu. Waagize waachie, waagize waachie. Yakarabarabaraba rekarabaraba sayanama. Wamekaa kwenye mlango wa safari, waagize waachie kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mliokaa kwenye mlango wa hiyo safari, na pasua pasua, na vunja vunja, na vunja vunja, na vunja vunja. Nasikia sauti Roho Bwana ananiambia hakuna mlango wa kwenda Rwanda. Hakuna mtu Mungu anataka kupeleke Rwanda. Hakuna mlango wa Rwanda unapaswa kuachia. Waagize kwa jina la Yesu, waagize kwa jina la Yesu, waagize kwa jina la Yesu. Karabasaya yakatorianaba rekadabadabo yakanamasado lekaragadaba ekanabayadia sandoria makaya rekandaragadaba yakaparabasaya. Achia! Anapindua viti vyenu, anapindua viti vyenu. Anasema nilipokuwa nikitoa unabii, Pelatia akaanguka akafa. Pelatia anguka, Pelatia anguka, we pamoja na timu yako. Pelatia anguka, we pamoja na timu yako ya makarabasaya. Achia kwa jina la Yesu.
Sema katika jina la Yesu, na agiza kila muovu aliyekalia malango yangu ya majira mapya, na muagiza aanguke na kuachia, aanguke na kuachia, aanguke na kuachia kwa jina la Yesu.
Kila aliyekaa kwenye malango yangu ya uchumi, anguka, anguka, achia roho ya madeni, achia roho ya hasara, achia roho ya kupoteza na kuharibikiwa, achia, achia kwa jina la Yesu. Kila aliyekaa kwenye malango ya afya yangu, huo ugonjwa na kuagiza toeka, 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 toeka. Sema hivyo hivyo, toeka, toeka, toeka. Sema toeka, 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 toeka. Kila udhaifu uliyetangulia mbele, toeka, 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 toeka kwa jina la Yesu. Toeka, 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 toeka. Shagabadaborobo rakadabadabadabadaba yakadabadabadabo. Hii miezi 6 hasitaugua, hii miezi 6 hasitalazwa, hii miezi 6 hakuna mshirika wa kulazwa, hakuna wa kuugua, hakuna mwana wa kiroho wa kuugua wala wa kulazwa. Yakana mashandaraba, sio mtoto wala sio kijana wala sio mzee wa nyumba hii, kwa jina la Yesu napangua magonjwa, napangua magonjwa, napangua magonjwa, napangua magonjwa kwa jina la Yesu.
Sema tena katika jina la Yesu. Kuanzia sasa na agiza kila mahali yalipokuwa yameshikiliwa majira yangu ya kuburudishwa yaachiliwe, yaachiliwe. Majira yangu ya kuburudishwa kwenye kila eneo la maisha yangu yaachiliwe. Achia kwa jina la Yesu. Kila nzige achia, kila parare achia, kila tunutu, kila madumadu achia kwa jina la Yesu. Majira yangu ya kibali achia, majira yangu ya kuinuka, majira yangu ya kufanikiwa achia kwa jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu natangaza kwa ajili ya kila mmoja aliyeko mahali hapa na aliyeko kwa njia ya television na mtandao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila nguvu ya giza iliyokuwa imekaa kwenye mlango wako wa mpenyo na ikasema ya kwamba hautafanikiwa, Ikasema ya kwamba hautavuka, ikasema ya kwamba hautapita, na ya giza, hiyo nguvu ya giza toka katika jina la Yesu. Bwana anayebadili majira na kuwauzuru wafalme na kuwamilikisha wafalme wengine, natangaza Mungu ageuze majira yako yaelekee kwenye utele katika jina la Yesu. Natangaza Mungu ageuze majira yako yaelekee kwenye ushindi katika jina la Yesu. Natangaza Mungu ageuze majira yako yaelekee kwenye kuinuka tu katika jina la Yesu. Natangaza Mungu aelekeze majira yako yaelekee kwenye furaha tu katika jina la Yesu. Majira yako yanaelekea kwenye mema tu katika jina la Yesu. Majira yako yanaelekea kwenye ushindi tu katika jina la Yesu. Wewe hautapatwa na mabaya kwa jina la Yesu. Zaburi ya 91 mstari wa 10 itakuwa ni fungu lako katika jina la Yesu, ya kwamba mabaya hayatakupata wewe katika jina la Yesu, wala ugonjwa wa aina yoyote hautakukaribia wewe kwa jina la Yesu. Nasema mabaya ya aina yoyote yaliyopangwa na yoyote, yaliyokuwa yanawezeshwa na yeyote, na aina yote ya nguvu ya giza hayatakupata wewe katika jina la Yesu. Kama ni wewe nisikia amina ya nguvu. Natangaza ya kwamba katika kipindi chote hiki na msimu mpya tunaoendea, Mungu atakufanyia mambo mapya katika jina la Yesu. Yale ambayo hayakuwezekana miezi 6 ya kwanza yawezekane miezi 6 inayofuata katika jina la Yesu. Huu ukawe wakati wako wa kujenga kwa jina la Yesu. Ukajenge hiyo biashara kwa jina la Yesu. Ukajenge huduma kwa jina la Yesu. Ukajenge ndoa kwa jina la Yesu. Ukajenge hiyo huduma kwa jina la Yesu. Ukajenge huo uchumi kwa jina la Yesu. Kila eneo la maisha yako likajengeke kwa jina la Yesu. Nasema likajengeke kwa jina la Yesu. Nasema likajengeke kwa jina la Yesu. Kama umenielewa vizuri na umepokea majira haya mapya, piga kelele, sema amen, amen, amen. Nimesema piga kelele za amina tatu. Amen, amen. Aya, twende, anza kwa sauti 1 2 3. Piga Yesu makofi mengi. Kama na sadaka yako pale ulipo, uje tumtolee Bwana Yesu. Baba, katika jina la Yesu, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kila mmoja aliyeko hapa na aliyeko kwa njia ya mtandao. Tangazia baraka wote, neema yako na mema yako yawafuate kwa jina la Yesu. Lakini pia Bwana, bariki sadaka zao na matoleo yao, mema tu yawaelekee na kuwafuata. Kwa damu ya Yesu nimeomba na imekuwa. Amen. Uliyeko mtandaoni usiondoke. Kuanzia kesho tunaanza mfungo wa masaa 12. Siku tatu tu. Siku tatu tulishafunga siku 21 zile, lakini nimesikia tena msukumo ya kwamba tufanye siku tatu tu masaa 12, ambapo itakuwa ni kesho. Juma ngapi kesho? Alafu na lini tena? Na lini tena? Na Ijumaa. Siku tatu tu tutafunga masaa 12, na asubuhi tutakuwa tunaomba kwa njia ya Google Meet. Kwa hiyo kama uko hapa na una smartphone na unaweza kupata internet ile asubuhi, tutakuwa tunaomba saa 10 kamili mpaka saa 11 kamili kwa njia ya Google Meet. Kwa hiyo ni vizuri ukachukua namba yangu au ukamwona mtu yoyote kwa wale walioko hapa. Kwa wale walioko mtandaoni, namba yangu ya kujiungia kwenye group ni 0759 625673. 0759 625673. Utaniambia, tutakuweka kwenye group. Tutakuwa tunaomba asubuhi na audio ya maombi pia itakuwa inaweka, lakini isiwe sababu ya wewe kutokuamka uombe. Lakini pia baadaye tena jioni tutakuwa tunaendelea tena pamoja. Bwana asifiwe sana. Na wale mnaweza kuja kanisani, ibada itakuwa inaendelea hapa hizo siku tatu, tutakuwa tunaomba jioni, tunaomba pamoja hapa kwa ajili ya kuhitimisha na kujifunza. Haleluya. Haleluya. Na Jumapili nitangaze ibada yetu ya shukrani ile tuliisogeza mbele, mnakumbuka eh? So tutaifanya Jumapili inayofuata. Jumapili inayofuata tumeshatengeneza tangazo la ibada tayari. Baba alinipa title. Sio title tuniseme, alinipa ujumbe wa kwenda nao, lakini aliniambia inaitwa, ngoja nitafute hapa. Aya galabaya. Inaitwa, okay, hapa. Inaitwa Prophetic Celebration Sunday. So tumeita hivyo hivyo Prophetic Celebration Sunday.
Na baba akasema we will dance as a means to conquer the second half of the year. Yaani tutacheza na kumsifu Bwana kama njia ya kushinda na kutangaza ushindi na kupokea ushindi kwenye nusu yetu ya pili ya mwaka. Sema amen. Sasa unajua baba akisema, baba sio mtu tu. Baba akisema kuna vitu rohoni vinakuwa vinapaswa kutokea. Na kwa sababu hiyo sasa ibada hiyo Jumapili tutaanza saa 2 kamili. Tunataka tuwahi kuomba, alafu wewe ukichelewa shauri yako. Sisi tutaanza kusifu hapa mapema, na siku hiyo Mungu anijalie niwe na sauti nzuri, nije na mimi nikuimbishe angalau hata wimbo mmoja au mbili. Siku hiyo Mungu anijalie rehema zake. Nataka tuje tumsifu Mungu. Hiyo Jumapili jipange. Kanunue filimbi yako leo, kanunue vuvuzela lako leo, katafute kitu Jumapili, usikae tu hivi hivi. Yaani tufanye fujo zile za ukuta wa Yeriko mpaka ukuta unaanguka na sisi tunapenya kwenda mbele katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni Jumapili ya kipekee sana ambayo tutafanya hiyo ni kama sifa, kama njia au kama silaha ya kupenya kwenda nusu nyingine ya mwaka. Sasa maelekezo ya baba ni ya muhimu sana. Na wewe sisi hatujawahi kuwa na jina prophetic au kitu prophetic. Mimi kuona tunaweka title ya ibada prophetic. So ukiona baba anasema ujue kuna mtembeo wa ajabu. Na mimi nikaichukua hivyo hivyo, Prophetic Celebration Sunday. Saa 2 kamili mpaka saa 6 mchana. Mungu awabariki sana. Itakuwa ni ibada ya shukurani pia maalum. Usisahau. Haya, tumemaliza. Mtaki kwenda.